Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umekaa chini na management ya mchezaji wao Captain Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala na kuamua kumaliza tofauti zao, ambapo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior alikuwa akiudai uongozi huo signing fee ya miaka 3 iliyopita ambayo alilipwa nusu na nyingine ilibaki katika uongozi huo wa klabu ya soka ya Simba. Viongozi wameamua kulipa deni ambalo walikuwa wanadaiwa na mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amemaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu na tayari wapo kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya wa miaka 3. Uongozi wa Zimbwe umewaambia uongozi wa klabu ya soka ya Simba hautokuwa tayari kusaini mkataba mpya bila kupewa malipo yote ambao watakuwa wanahitaji katika mkataba mpya. Viongozi wa Simba nao wameonyesha nia ya kuhitaji kubakia na nahodha wao huyo wa miaka yote ambapo ameifanyia makubwa klabu ya soka ya Simba ndani ya miaka 10 mfululizo bila kuchoka, na upambanaji wake unaonekana dhahiri akiwa uwanjani mpaka nje ya uwanja. Amekuwa ni mwepesi wa kudondosha chozi pale Simba inapokuwa na matokeo mabovu. Amekuwa ni mwepesi wa kuonesha hari na munkari pamoja na kujituma katika kila nyanja ambayo atakuwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Ameonekana kuitetea klabu akiwa nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja. Hakuwa tayari kuona Simba inasemwa vibaya wala kutukanwa kama yeye kapteni akiwepo katika eneo hilo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, zimezuka tetesi nyingi ya kuwa ameshasaini mkataba na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini tetesi hizo hazina ukweli wowote. Dar es Salaam Young Africa bado hawajatuma ofa yoyote kwenye management ya mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na klabu ya soka ya Simba wameamua kumbakisha nahodha wao kipenzi wa wana Simba wote. Mashabiki pamoja na wanachama pamoja na viongozi wamekuwa wakimpenda kapteni huyo kwa nidhamu yake na kujituma uwanjani, hivyo wanaamua kumuofa mkataba wa miaka 3 wenye kipengele ya kuongeza mwaka mmoja mwingine, ambapo akiwa na imani kwamba baada ya miaka 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior atakuwa tayari ameshaacha nafasi na alama kubwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hivyo wamemuofa signing fee ya shilingi milioni 600 pamoja na mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya kila mwezi kulipwa shilingi milioni 7 za Kitanzania. Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na management yake wao wanahitaji mshahara milioni 8 kwa mwezi pamoja na signing fee ya milioni 700 ili kuonekana kwamba mchezaji anaelekea katika mwisho wa karia yake, hivyo anahitaji malipo mazuri ambayo yatakwenda kumnufaisha mara baada ya kustaafu kucheza soka. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni kama anaitumia mkataba huu kama target ya moja kwa moja ya kwenda kuelekea kwenye maisha mapya yajayo baada ya kuachana na masuala ya mpira. Mohamed Hussein Zimbwe Junior umri ushamtupa mkono na hivi sasa anaotegemea mkataba huu kama kigezo cha kwenda kunyanyua maisha yake pamoja na familia yake. Hatakuwa tayari kukopwa tena kuelekea msimu unaokuja, kwani anaamini mkataba huu ndo unaweza kuwa mkataba wa mwisho mnono kwenye karia ya soka pamoja na maisha yake yote kiujumla. Hivyo hahitaji kufanya makosa kama aliyoyafanya mwanzo. Anahitaji signing fee ya milioni 700 pamoja na mshahara milioni 8 ndani ya miaka 3. Hivyo uongozi wa Simba bado wanadiscuss ofa ya mchezaji ambayo ameituma kwao, ofa yao ikiwa ni milioni 7 kwa mwezi pamoja na milioni 600 ambao wanahitaji kumpatia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na uongozi wa Mohamed Hussein ambao unaongozwa na meneja wake wanahitaji kupata pesa ambazo wameziofa katika klabu ya soka ya Simba bila kucheleweshwa, na wamewapa muda uongozi wa klabu ya soka ya Simba mara baada watakaporejea kutoka kambini Misri, ambapo Taifa Stars imeweka kambi ya kujiwinda na mashindano ya CHAN. Wanahitaji uongozi wa klabu ya soka ya Simba ufanyie mara moja haraka ili wasaini mkataba huo, la sivyo wanaweza kubadili gia angani na kuchenji mwelekeo na kwenda kuchukua pesa ambazo zitakuwa ni nyingi zaidi kuliko hizi ambazo wameiofa klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe timu nyingi zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior Tshabalala maarufu kama Beki asiyepitika, beki la kuovalapo, walimpa jina la Shabalala wakimfananisha na mchezaji wa South Africa ambaye aliwika kwa miaka michache iliyopita hapo nyuma na kwenda kutendea haki nafasi ya kushoto ambayo anaicheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hivyo usichoke kunifuatilia kwa habari nyingi zaidi za kuvutia na za kusisimua kuelekea msimu huu wa dirisha kubwa ambalo kila klabu inatamani kujiimarisha kuelekea msimu ujao wa msimu wa 2025-26, msimu ambao unategemewa kuwa wa moto na wa kuvutia kwa kila timu ambayo inaonekana kujiimarisha vilivyo katika nyanja za usajili. Wachezaji wazuri watakwenda sehemu sahihi yenye pesa ambapo wanahitajika. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.